Use what you have to magnify his name. Mungu anatumia kitu ambacho unacho na Mungu anatumia kitu ambacho amekupa ili kulitukuza jina lake. For you to exalt his name, he used what he gave you. Bwana Yesu asifiwe. You don't need to be somebody. You don't need to be anyone else. Kuna watu wanafikiri, nataka nikwambie kwa habari ya Musa. Musa alipofika mbele za Mungu alijichukulia kidhaifu. Musa alijiona kwa jicho ambalo Mungu hakumuona. Na ujumbe huu ni maalum kabisa, utajua kwa sababu gani nakwambia na Mungu anataka usikie. Musa alipofika mbele za Mungu alijichukulia kwa staili ambayo Mungu mwenyewe alishangaa. Yaani Musa alikuwa hajui kitu gani kiko ndani yake. Yaani Musa alikuwa hajui uwezo wa Mungu ulioko ndani yake. Na mimi ninakutangazia rasmi, Musa alikuwa anaangalia muonekano wake wa nje. Musa alikuwa anaangalia uwezo wake wa nje, lakini Mungu aliamua kumtuma Musa kwa sababu alikuwa anaangalia uwezo wake wa ndani, na Mungu alikuwa anaangalia kitu ambacho amekiweka ndani ya Musa. Alikuwa angalii physical outfit, alikuwa angalii physical appearance ya Musa, ila alikuwa anaangalia kitu ambacho amekiweka ndani ya Musa. Yaani Mungu anafahamu Musa nilivyomtengeneza, kuna vitu nimeviweka ndani yake ambavyo hivi vitu ndio nataka nivitumie kwenda kuokoa watu wangu kule, lakini Musa alikuwa havijui. Musa akaangalia umbo lake, Musa akaangalia sura yake, akaangalia upole wake, akamwambia Mungu, kweli mimi siwezi. Musa pengine alifikiri anahitaji majeshi. Musa pengine alifikiri anahitaji kuwa mfalme kama alivyo Farao, ili ukatoka ufalme mmoja ukapigane na mwingine. Alifikiri anahitaji majeshi, alifikiri anahitaji silaha. Kumbe Mungu alitaka kumtumia Musa kama alivyo, na Mungu alitaka kutumia kitu ambacho Musa anacho. Bwana Yesu asifiwe. Hapo mwanzo Mungu aliumba mbingu na nchi, na katika mbingu na nchi Mungu aliumba vitu vingine vyote tunavyoviona. Bwana Yesu asifiwe. Yaani Mungu aliumba mbingu na nchi. Mbingu ilikuwa, dunia ilikuwa tupu, ilikuwa ukiwa, kulikuwa na giza, na maji yalikuwa yamejaa katika uso wa dunia. Roho wa Mungu alikuwa ametulia juu ya bahari. Bwana Yesu asifiwe. Kutokea kwenye kile kitu kilichokuwepo, Mungu hakutafuta kitu kingine kuumba vitu vilivyopo sasa hivi, ila Mungu aliumba kile kitu alichokuwa nacho tayari. Alitumia kitu ambacho alikuwa nacho tayari kuumba vitu vingine ambavyo ni pamoja na mimi na wewe. God used what he gave you to magnify himself. Kuna watu wengine wako mahali hapa wanaweza wakasema, MSECHU unasema nini? Inawezekana wewe ni mwalimu, na mimi nasema na watu ambao wanaondoka mahali hapa. Inawezekana mwingine amesoma fine art. Mungu anakuuliza una nini mkononi? Unaenda unamwambia Bwana, mimi nina ualimu mkononi. God can use your chalk to magnify his name. Mungu anaweza akatumia ile chaki ya kufundishia kulitukuza jina lake. Inawezekana kabisa umesoma fine art. Mungu anaweza kutumia kile kitu ambacho ndicho alichokikupa na ndicho alichonacho mkononi. The issue ni kwamba Mungu akianoint kitu ambacho unacho mkononi kinafanya mambo ya ajabu sana. Inawezekana wewe ni mwalimu. Jana nilikuwa nafundisha somo online, nikamwambia inawezekana wewe ni dereva bodaboda, inawezekana wewe ni mama ntilie. Hicho ndicho ulicho nacho, na katika hicho Mungu anaweza kukuanoint, Mungu kujiglorify. Musa hakujua kama ile fimbo aliyokuwa nayo ingeweza kumtukuza Mungu kiasi kile. The same rod, fimbo ile ile ambayo Musa alikuwa nayo mlimani, ndio hiyo ilienda ikakausha bahari, ndio hiyo hiyo iligeuka nyoka, ndio hiyo hiyo aligonga kwenye mwamba ikatoa maji. Bwana Yesu asifiwe. The issue ni kwamba Mungu alikianoint kile kitu ambacho Musa alikuwa amekishika mkononi. Na ujumbe ambao nataka nikwambie siku ya leo, unapotoka mahali hapa, amini kabisa Mungu amekupa kitu. Wewe hauko bure, kuna kitu unacho. Usijione dhaifu ukasema mimi kweli ningekuwa kama MSECHU naweza kuhubiri injili, ningemtumikia Mungu. Wewe sio mhubiri injili, inawezekana wewe ni mfanyabiashara. Hicho ndicho kitu kilichoko mkononi mwako. You have to use what you have to magnify the name of Jesus. Tumia kitu Mungu alichokiweka mkononi mwako, wala usitamani mtu mwingine ni mtumishi wa Mungu, yaani yeye anatamani kuwa kama mwalimu Mwakasege, lakini kuna kitu Mungu amekiweka ndani yako. Don't, yani usitamani kabisa kuwa kama mtu mwingine. Yaani hicho hicho Mungu alichokiweka ndani yako anaweza akakitumia kujitukuza, alafu Mungu akakutambulisha kupitia hicho kitu. Wala usiangalie mtu mwingine ana kitu gani, usiangalie MSECHU anafanya kitu gani, usiangalie John Hiza anafanya kitu gani. Angalia kitu ambacho Mungu amekiweka ndani yako, alafu kipeleke mbele za Mungu, mwambie Mungu, hichi ndicho ulichonipa, na kikiwa kikavu kikavu hivi siwezi kufanya kitu. Mungu akikianoint, Kitabadilisha maisha yako, kitabadilisha familia yako, kitabadilisha jamii yako. Mungu atakitumia kitu alichokupa. Yaani mimi nataka kiu yangu siku ya leo ukiondoka hapa, wewe uliyesoma kitu chochote hapa, wewe mwenye karama yoyote na kipawa chochote na kipaji chochote, ukitumie kumtukuza Mungu. Watu wengine huwa wanasema kucheza mpira ni dhambi, lakini mimi ninakutangazia rasmi kwa jina la Yesu, kucheza mpira si dhambi. Shetani hana karama, shetani hana kipawa, shetani hana huduma wala hana kipaji. Vitu vyote Mungu alimpa mtu ili avitumie kumtukuza. Kuna mtu mmoja anaitwa Kaka, ni mchezaji wa Brazil, anacheza mpira, lakini nakutangazia yule Kaka ni mwinjilisti na anamtukuza Mungu kwa kile kipaji Mungu alichompa. Tumia kitu Mungu alichokupa. Usisikilize mtu anasema nini, usisikilize watu wanasema kitu gani kwenye jamii yako. Use what God gave you to magnify his name. Kila mahali utakapokuwepo, kila kitu unachokifanya hakikisha kinamtukuza Mungu. Mungu akamwambia Musa, hicho ulicho nacho kinatosha kabisa. Alafu akakianoint akamwambia, ukifika pale fanya hivi. Fimbo ile ile ilifanya mambo makuu. Hicho kitu hicho hicho ulicho nacho ndicho Mungu atakachokutumia kufanya mambo makubwa kwenye maisha yako, wala hakuna kitu kingine. Ukitafuta kitu kingine unaweza ukaangukia pua. Ukitafuta kitu kingine usione nguvu za Mungu kwenye maisha yako. Hicho hicho Mungu alichokupa. Yaani kama wewe ni mchora katuni, use that thing to magnify Jesus. Hapo kwenye katuni hapo, tumia hicho kitu Mungu alichokupa. Yeye kitu chochote ulicho nacho, kitu